Yes, falia tafadhali mashkura ni wanamichezo wenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, njoo ungane nami tuwe sote sako kwa bako, endelee kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa Data Sports. No bla bla. Leo hii kwenye moja na mbili bwana, tumekutana na mkongwe wa hizi kazi, mwamba kweli kweli, Diego mashuhuri, lakini jina alilopewa na wazazi wake ni Niki. Mtu na nusu huyu kwenye mpira wa miguu. Alikuwa ni miongoni mwa watangazaji ambao walidumu kwa muda mrefu mno, lakini sasa amekuwa agent wa wachezaji mbalimbali. Dili nyingi za wachezaji kwenye vilabu vyetu huwa anahusika kwa namna moja ama nyingine. Kuna taarifa za kurejea kwake bwana YACOUBA SOGNE ndani ya klabu ya Yanga. Je, ni sahihi kama kweli Yanga wataamua kumrejesha YACOUBA SOGNE? Maana ziko taarifa zimeenea kwamba kuna mkataba unaandaliwa wa miaka miwili kwa YACOUBA SOGNE. Je, Yanga wanapiga hatua kwenda mbele ama wanarejea nyuma? Endelea kuwa nasi tuwe sote sako kwa bako ili endelee kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa Data Sports. Niki, mzee wa kazi, mambo yako vizuri
Ndio. Njema. Bwana, mimi niko njema kabisa na ndani ya jumba nitangaze tu rasmi kwamba kokote atakapoonekana Diego Mashuhuri basi yuko ndani ya jumba namna hii.
ndani ya jumba? Ndio, na ukionekana bila jumba sasa hivi unastahili kipigo.
Ah, bwana, unajua ndoa bwana zina siri nyingi eh? Ndio.
Bwana, uko vizuri lakini mzee wangu?
Niko njema kabisa, sijui wewe na wana Data Sports.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, uzima upo, silalamiki ndugu yangu.
Ndio.
Ndio.
Mungu kakupa kakujaribu Sisco.
Hatari.
Ndio.
Bwana Diego, ziko taarifa nyingi sana zinaenea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kubwa zaidi zinamuhusu YACOUBA SOGNE kurejea ndani ya kikosi cha Yanga.
Mm. Mm. Mm.
Ikumbukwe alihudumu pia kwenye kikosi cha Yanga, lakini majeraha ya hapa na pale yakamuondosha kwenye hiko kikosi, akaenda kutafuta riziki sehemu nyingine.
Mm. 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 Mm.
Amepambana na sasa hivi yuko kwenye ardhi ya Tanzania. Amecheza pia kwenye mashindano ya mabonanza ambayo yanapata kuendelea kwenye mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Mm. Mm.
Inasemekana klabu ya Yanga ipo kwenye uwezekano wa kutazama kama kuna uwezekano mzuri arejee tena kikosini kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye msimu wa mwaka 2024 2025.
Mm. Mm. Mm.
Kwako scenario hii kama itakuwa na ukweli na mambo yakatimia kama yanavyozungumzwa na tunavyoyasikia, unaelewa vizuri eh?
Mm. Mm.
Maana ni tetesi hizi.
Mm. Mm.
Je, hii kitaalam tunahitaji?
Kama ni kweli, kama yanayozungumzwa yanaendana na uhalisia ambao uko nyuma ya pazia, usajili huu ambao Yacouba anahusishwa kurejea, Mbukinabe huyo eh?
Ndio. Yes. Yes, Burkina Faso ndio.
Yes. Alihusika kwa namna moja ama nyingine kwenye dili ya Aziz Ki, tunakumbuka ni mwanafamilia wa Young Africans.
Very sure, yes.
Majeraha ndo alimtenganisha yeye na kikosi.
Na Young Africans, yeah.
Yes. Akapewa nafasi ya kwenda kujitafuta sehemu nyingine kwa mkopo nakumbuka, wakaja wakamwacha mazima baada ya Yanga kuingiza wachezaji wengi wakina Mayele, Makambo na wachezaji wengine wengi kama unakumbuka ule msimu.
Ndio. Yeah. Yes, kina Tuisila Kisinda, kina Juma Shabani Soda Bemba, ndio.
Yes. Yeah. Kinachofuata hivi sasa ni kama wanamrejesha nyumbani kweli.
Yeah.
Kuna maswali ambayo inabidi tujiulize na wana Data Sport.
Ndio.
Ni hatua kwenda mbele ama kurudi nyuma?
Ama kurejea nyuma, very sure.
Kwa nini? Young Africans kwa mimi ninavyoitazama na ukubwa wake ni kwamba walistahili hata kufika fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Kwa pale walipoishia dhidi ya Mamelodi Sundowns, wamefika na wakina Aziz Ki,
Yeah. Kina Pacome Theodo Zouzoua, kina Maxim pia Nzengeli, very sure.
Pacome Zouzoua, Khalid Aucho, Nzengeli, Yao Yao, wakina Baka, wachezaji wengine wengi wakubwa.
Yeah. Yes.
Ili azidi pale, maana yake inabidi awe na wachezaji wa kupandia pale alipo Aziz Ki kwenda juu zaidi.
Yes. Kwenda juu. Yeah.
Kama unakuwa na quality ya kina Aziz Ki na wachezaji wengine wa kumaintain, waje kwenye kulinda zile nafasi. Tulishuhudia Aucho alikosekana, Mkude akawepo kwenye eneo la katikati.
Ndio.
Mkude hakuwa Aucho, lakini alilinda ile nafasi.
Yes.
Yani haikuonekana kwamba haijatendewa haki, lakini hakuweza kuwa Aucho. Sasa ili tuwe na Aucho mwingine, manake tuwe na sajili ambazo zitaendana na Aucho au zaidi ya pale ambapo Aucho yupo.
Yeah. Ndio.
Kumleta YACOUBA SOGNE, tumtazame Sogne yupo kwenye quality ya malevel za wachezaji gani waliopo ndani ya Young Africans.
Yes.
Je, ni Stephane Aziz Ki?
Na
Ni Pacome Zouzoua?
Hapana.
Ni Maxi Mpia Nzengeli?
Hapana.
YACOUBA SOGNI alikuwa mchezaji mkubwa na mzuri kwa daraja lake wakati yuko kwenye Yanga ile ambayo ilikuwa inajitafuta chini ya usimamizi mzuri wa Ghalibu.
Ndio. Yes.
Nakumbuka Sognni alivaa jezi za Yanga zile zenye Afrika.
Zile zenye kama ya zenye ramani ya Afrika zile.
Unakumbuka amecheza na akina Sapong YACOUBA SOGNI kabla ya majeraha kumweka kando kidogo.
Yeah. Kina Michael Sarpong. Ndio.
Alikuwa ni mchezaji wa Young Africans ambaye alikuwa tumaini kubwa.
Yes, ni kweli.
Kikubwa ambacho nakitazama kwa YACOUBA SOGNI nyuma ya pazia ni ule mkono wa shukrani.
Yes.
Nipatie mkono wa shukrani.
Bana, tunakupongeza, ulifanya kazi kubwa, mafanikio yako yameifanya Yanga kufika hapa.
Yes. Yanga wameshafanya hivyo kwa Ngasa.
Okay.
Unakumbuka? Ngasa alishatoka akarudi tena baadaye, baada ya kwenda Simba, Azam na vilabu vingine, Mbeya City, alirudi tena baadaye Yanga ikiwa ipo chini, na yeye pia alikuwa, yani wana Yanga walikuwa tayari, bwana umetutumikia vizuri, njoo bwana uambulie kilichopo.
Yeah. Yes.
Wamefanya hivyo kwa Haruna Fadhili Hakizimana.
Akizima na Niyonzima Fabregas.
Yes. Wamemalizana kwa uzuri, alishakuja akaondoka, karejea tena, njoo basi tugawane mkate huu. Yanga wamefanya hivyo kwa Mkude Jonas Gerard.
Yanga lakini hakupita Yanga
Hakupita Yanga, lakini katika wachezaji ambao wamehudumu ndani ya Simba lakini ni vipenzi vya Yanga ni Jonas Mkude.
kivipi?
Wana Data Sport watatueleza kwenye uwanja wa comment. Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao wana Yanga wengi ambao wako ndani wanamtazama kama huyu wa kwetu,
Mtoto wao. Okay. Nazisikiaga hizo taarifa, lakini watu wanasema Mkude ni miongoni mwa wale Simba damu.
japokuwa ni chimbuko la Simba. Mkude ni Simba damu, lakini Mkude huyo huyo ili umuelezee vizuri itabidi uende nyuma ya pazia uelezee mpira ambao hauko mbele za watu.
Okay.
Sisi tunauzungumzia mpira ambao uko ndani ya dakika 90, si ndio? Mkude amekuwa tu kipenzi kwa wanayanga wengi kutokana kwamba ni mchezaji ambaye ameitumikia Simba, lakini hakuwahi kuwa na mikwaruzano na upande wowote ule tofauti na Simba. Kuachwa na Simba mara moja, Mkude alikuwa anaenda Singida
Yes.
sahihi, lakini pale pale wanayanga wakaona huyu kijana wetu hakuwahi kucheza Yanga, ila wanamtambua kama kijana wao, aje hapa.
Kijana wao.
Wanajua kabisa Mkude hatacheza, si ndio?
Yes.
Yanga walikuwa wanamhitaji Mkude mbele ya Aucho, walikuwa wanamhitaji mtu wa kutopa pale ambapo Aucho ameshafika, sio Mkude.
Hapana. Ameishia, okay. Yes.
Lakini Mkude kaja, na Mkude yuko very comfortable, anakaa pale kwa sababu anajua sidai sidaiwi, nipo hapa.
Sidaiwi.
Kuna wachezaji hao ambao ni matakwa ya mwalimu na wachezaji wengine ni matakwa ya uongozi na mashabiki, kwamba
Na ziko taarifa za Mkude pia kuongezwa mkataba mwingine ndani ya Yanga.
sahihi.
Watu walijua bwana labda akimaliza huu atakuwa amemaliza.
Mkude ukihesabu mechi ambazo amecheza full hazifiki mechi 10.
Ndio. Okay, ni kweli.
Mkude tumeanza kumuona Mapinduzi mechi moja nusu, moja na nusu au mbili, kama unakumbuka. Mechi ya kwanza alikosekana, mechi ya pili akavaa na kitambaa, mechi ya tatu alikosekana, nakumbuka kitu kama hicho. Tukaja tukamuona tena kwenye mechi za kimataifa baada ya kukosekana Aucho.
Aucho, yes. Mana Mamelodi.
Of course alikuwa yuko vizuri kwa sababu Mkude tunamjua kwenye kile kiwango alichocheza, yule ni Mkude, si ndio?
Yeah.
Lakini haikutegemewa kwamba angekuwa pale endapo Aucho angekuwa timamu.
Okay.
Sahihi?
Ndio.
Yes. Lakini tunaposema kwamba tunamleta YACOUBA SOGNI, na yeye tunamleta kwa sifa zile zile ambazo alikuja nazo Mkude,
Yeah.
kwamba Yacouba anakuja atakuwa juu ya kina Mzize, lakini Yanga wanamtegemea Mzize.
Hapana.
Yacouba atakuja awe pale alipogwede. Sognni ni mfungaji mzuri, Gwede mfungaji mzuri, lakini Gwede aliyefiti tunamlinganisha na Yacouba.
Very sure. Hapana.
Hapana.
Yes.
Tunamleta Yacouba kwa misingi ipi? Ina maana kuna mkono wa shukrani kwamba uliitendea vyema klabu, tuliishi na wewe vizuri.
Yes.
Ni sawa sawa na alivyo Ninja. Ninja alikaa Yanga mpaka watu wanauliza kuna nini?
Yeah. Mbona ondoki? Amerejea lakini hatuonyeshi huyu.
Amekaa Kaseke pale.
Yes.
Bakari Nondo Mwamnyeto akasema mimi labda uongozi unifukuze, lakini Yanga hii sitoki. Kwa sababu Mwamnyeto sasa hivi unamtoa Yanga unampeleka wapi?
Simba
Simba imemchukua Lameck Lawi. Mwamnyeto yuko Yanga pale, Yanga ambayo inamvumilia yuko vizuri, yuko vibaya.
yuko vibaya.
Yanga inamvumilia. Simba wanamchukua Mwamnyeto aliyefiti au Mwamnyeto ambaye amedrop?
Hatari.
Kuna maswali mengi ya kujiuliza, lakini so far nasubiri uongozi na upongeza kwa usajili kama wanafanya hivyo kweli, kwa sababu si jambo baya, kwa sababu Sonye si mchezaji hivyo wa kutupa kwamba hamna kitu anakuja kuongeza Young Africans.
Okay. Yes. Yeah. Okay.
Lakini wakumbuke, ili nawakumbusha tu, mnapolipa fadhila kumbukeni mnajinyima na nyie nafasi za wachezaji wengi wa kigeni, kwa sababu utamleta kwa sifa ya kulipa fadhila, lakini yule ni mchezaji wa kigeni, sio mzawa yule.
Kigeni.
Tuliona hilo kwa Skudu.
Yeah.
Sasa uwe na Skudu uwe na Sonyi, labda kama wapishane.
Hatari. Lazima wapishane.
Yes, labda kama wapishane, Skudu ampishe Sonyi.
Ndio.
Otherwise nimependeza.
Bwana, nimependeza ndio kauli ambayo amemaliza, lakini umepata kusikia mazungumzo yameenda pole pole mno kwa lengo la wewe kufanya uweze kuelewa kile ambacho anakizungumza Diego Mashuhuri. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Brian James. Kitu tunapewa nguvu kubwa na Bati Quality, ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo mipana, migongo midogo, lakini zile za mfano wa kigae zinapatikana kwa bei ya kiwandani kabisa kabisa. Alafu utapata usafiri pamoja na misumari bure popote pale. Unanunua bati Dar es Salaam, unasafirishiwa mpaka mkoani kwenu, wanapelekewa wazazi ama walezi ama bibi babu, wanazipokea vizuri. Lakini bila kusahau pia tunapewa nguvu bwana na Kipingo. Hii ni kampuni ambayo iko vizuri kwenye kutengeneza bidhaa bora kwa ajili ya kufanya skimming ya nyumba yako. Kuna nyumba zinakamata fungus, ukuta ueleweki, lakini rangi zinabanduka banduka, na kuna watu wanataka wajenge kisasa, bati inafunikwa. Zile nyumba wanazilaumu mvua ikinyesha panavuja. Sasa ukipata suluhisho kutoka Kipingo, kuna kitu kinaitwa Gipsel Finishing PVA. Gipsel Finish PVA bwana, ukipata unakwenda kuskim kwenye ile nyumba ambayo inajengwa kisasa, wenyewe wanasema nyumba ya msauzi ya kisasa zaidi. Kwa hiyo ukipiga ndani haiwezi tena kuvujisha. Lakini nyumba ambayo imekamatwa na fungus pia ukipiga ile hakuna tena fungus, ile eneo liwe na chumvi ama liwe na magadi. Suluhisho ni Gipsel Finish PVA. Mimi naitwa Nicholas John, kwa heri.